Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapokubali kutii sauti ya Mungu, kinatokea kitu gani?
kwa bidii
Kwa bidii, tena sio kidogo, kwa bidii.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Ufanye maagizo ambayo unaamriwa na baba yako Musa.
nikuagizayo leo.
Baba Musa sasa amefundisha sana mafungu ya 10 hapa, mmekomaa.
Amina.
Eh? Ah, wewe unajua wewe njaa tayari tumegundua njaa kule. Wewe unahubiri mafungu ya 10 wewe. Ah, wewe njaa. Wewe baba unahubiri eti mafungu ya 10 njaa. Wewe umependeza hivi njaa gani?
Mbinguni, waende mbinguni.
Wewe upiga suti hivi njaa gani hapa sasa? Hata kama njaa ikitokea si inakata yenyewe. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina.
Twende. Anasemaje?
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Anasema ukikubali kutii, kwanza Mungu anakutukuza, anakutoa chini, anakupeleka juu, anakutukuza mataifa ya juu. Yaani anakutoa chini, anakupeleka juu.
Na baraka hizi zote zitakujilia.
Anasema na baraka hizi zote kwa sababu umekubali kutoa fungu la 10 kwa uaminifu, na baraka hizi zitakujilia wewe katika jina la Yesu. Sema amen.
Amina. Narudia mbili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini,
Anasema sasa ukikubali kutii sauti ya baba yako Pastor Musa, anasema nitakubariki mjini. Maana yake ukija mjini, baba akikugusa hivi, baba mwanangu ubarikiwe, baba ninambariki mwanao katika jina la Yesu, aende kafanikiwe. Shangaa mambo yanaenda kutokea kule. Mambo yanaenda kujibu. Ulienda na 100,000 unarudi na milioni, kwa sababu Mungu ni amina, hajawahi kudanganya. Unanielewa vizuri? Kwa sababu anasema nitakubariki mjini. Maana yake ataposema baba yako ninakubariki, neno linatiki. Lakini ukishupaza shingo yako, shauri yako. Faida nyingine.
utabarikiwa na mashambani.
Atasema utabarikiwa na mashambani. Wewe jamani, hamjawahi kuona watu wanaenda kule kwenye vinyungu kule au kwenye mashamba wanawekeza viazi kule vya milioni 40 alafu vyote vinaishia shambani? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Utashangaa umepanda parachichi, parachichi zako tu zinabunguliwa, lakini za jirani yako hazibunguliwi. Unasema jamani, kuna parachichi zinabunguliwa. Wewe sio utoe fungu la kumi. Lakini nataka nikwambie, anasema atabariki mjini, atakubariki mashambani. Ukienda mashambani anakubariki. Ukija mjini atakubariki. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Anasemaje?